Vizuri kwa kundi lilivyo sasa hivi, zile goli tatu pia zina sababu kubwa huenda za kutufelisha tusiende kwenye hatua robo finali. Kwa mchezo wetu wa Jumamosi tunakwenda kama Yanga tukiwa na ajenda kubwa mbili. Kwanza tukapate pointi tatu, Mwarabu afe Benjamin Mkapa. Hiyo ndio ajenda namba moja, tushinde ule mchezo. Ajenda namba mbili, tukalipe lile deni. Lile deni ambalo Belouizdad alitupatia kwenye Champions League msimu huu, kama Yanga tukalilipe. Last season kuna katimu kanaitwa Monastir kalitupiga kwake 2-0. Kalivyokuja hapa tukamwambia mchongo wa kuleteana unyonge kwa timu nyingine sio Yanga. Mchongo wa unyonge unyonge haupo Yanga. Tukakwenda kupambana pale, tukampa naye mbili zake, akarudi kwao Tunisia amerelax. Kwa hiyo ndugu zangu, zile goli tatu ambazo tulipoteza dhidi ya Belouizdad zina maana kubwa sana kwenye hesabu ya kundi letu. Players wetu wanahitaji sana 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 nguvu yetu kwenda kuwapush zaidi tupate pointi tatu, lakini pia tufunge idadi kubwa ya magoli. Sitaki kuwa mtu wa kuwaeleza faida ya shabiki kwenye kusukuma matokeo uwanjani, lakini kila mmoja anaelewa nguvu ya sauti ya shabiki kwenye kumsukuma mchezaji kutafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo ajenda yetu ni kumpiga Mwarabu Jumamosi. Namba mbili ni kurudisha deni letu. Yaani sisi hatutaki unyonge, na ndio maana ukitupa tutakurejeshea. Ndio mfumo wetu, unachotupa tutakurejeshea. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Young Africans, tunapojiandaa kuja kwenye mchezo huu, tujue na sisi kwa 100% tuna mchango wetu wa kuchangia kupata matokeo. Kwa ambao walisafiri na timu kwenda Algeria kwenye mechi ya kwanza, hawa jamaa kama mnakumbuka, walifunga magoli yao dakika za mwisho kipindi cha kwanza, na second half dakika za mwisho wakafunga pia goli. Maana yake mashabiki walikuwa wanawasukuma kwenye kila dakika, yaani hakuna kukata tamaa, push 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 mpaka mfunge. Waliwasukuma wachezaji wao kwenye kila dakika watushambulie wapate magoli mpaka mechi imemalizika, wakaona basi. Kwa na sisi lazima tuige lile jambo, lazima twende kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukawashangilie na kuwasukuma wachezaji wetu kwamba tunahitaji zaidi, tukapaze sauti zetu, tukaweke nguvu yetu, waambie bado tunahitaji zaidi, tunataka tupate ushindi, lakini tuweke juhudi, tukimbie zaidi, tuhamasishane zaidi, tupate magoli mengi zaidi. Yaani mambo tunakwenda uwanjani tunasubiri, yani tunashangilia timu zikiingia, mechi ikianza, tunakaa tunapoa, tunaanza kuchambua. Hayo mambo nawaomba Jumamosi yasiwepo. Kuanzia sasa hivi tuhimizane wenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp, tuhimizane kwenye vikao vya matawi, tuhimizane tunapokutana kwenye meza za magazeti kwamba Jumamosi tunakwenda kushangilia. Tunakwenda kushangilia, kuipush timu yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, alafu tutaangalia tumevuna nini. Yaani dakika 90 tuangalie tumepata ngapi baada ya kuweka nguvu yetu. Tusiende kushangilia matokeo. Waarabu mkiwa mnashangilia matukio ndio wanaenjoy, kwa sababu wanafanya mechi inapoa. Wanacheza mechi kwenye tempo ya chini, wakiona na nyinyi mashabiki mmefanyaje? Mmetulia. Kwa hiyo kuwafanya Waarabu wapagawe ni sisi kuzungumza na wachezaji wetu. Tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi, kushangilia kila muda ambako tuko pale uwanjani. Hiyo itasaidia hata work rate ya wachezaji wetu kuwa kupanda, itawasaidia hata kwenye kupress, watapress zaidi kutafuta ule mpira. Kwa hiyo niwaombe wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi sio mtoko wa kitoto. Jumamosi ni mechi ya kikubwa, ni mechi kweli, ni mechi ambayo unatakiwa twende na hasira zetu zote. Jana nimetoka kuambia kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoa tofauti tofauti waanze kujiandaa na safari, na kila anayeamini Anacho kusaidia timu yake ishinde na afanye. Ukiona wewe uko mkoani ukibeba vuvuzela timu yako inashinda, libebe. Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Ruksa ndugu yangu, ruksa. Fanya. Wala usiogope mtu yoyote, fanya. Kama unaamini hiki ninachokifanya ndiyo Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Kama nikibeba kitu hiki Yanga yangu inashinda, beba. Beba, usiogope, beba. Beba. Getini nitakaa mwenyewe getini pale. Nitamwambia na mkurugenzi chukua geti B, mwenezi chukua geti C, mimi nipo geti fulani. Mwana Yanga wewe bwana, mimi nina kitu changu nikibeba hichi Yanga nashinda, beba. Hakuna mechi ya masiara Jumamosi, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tukipata hata sare tu shughuli yetu inaonekana imemalizika. Kwa lazima tuje na mentality kwamba tunataka tushinde hii mechi. Tushinde kweli. Na ushindi unaanza na sisi kuamini tunaweza tukashinda hii mechi. Yaani sisi mashabiki tunapotoka nyumbani tunaamini tunakwenda kushinda. Hiyo imani tukaweka kwenye vifua vyetu, tukaja nayo Benjamin Mkapa, tukashangilia, hiyo imani itakwenda kutulipa. Kwa sababu tutakwenda kuwaambukiza wachezaji wetu waone nguvu kubwa. Sasa hiyo kazi haifanywi na mtu mmoja, tunataka tuifanye wote. Hatujacheza muda mrefu Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho tumecheza pale ilikuwa lini eti? Mara ya mwisho Benjamin Mkapa Novemba 5. Mara ya mwisho Yanga amecheza Mkapa ilikuwa Novemba 5.
Kwenye ile goli 5.
Sio kama sikumbuki, nataka tushirikiane mimi na nyie kwenye kumbukumbu. Hatujacheza muda mrefu pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaporudi safari hii turudi kwa kishindo. Turudi kwa nguvu ya kuonyesha tuko tayari kushinda na kuelekea robo finali ya Champions League. Mtoko wetu Jumamosi ukoje? Mtoko wetu Jumamosi kwenye mechi dhidi ya Belouizdad. Hii ni siku maalum ambayo uongozi tulikaa chini na benchi la ufundi, tukakaa chini na wachezaji, tukazungumza nao, tukatazama kwa maslahi mapana umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day. Na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalam zaidi. Unaelewa eh? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalam zaidi. Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalam zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalam zaidi. Maana yake Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mtoko wetu upoje? Namba 1. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katikati nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, nitakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni, mje. Tapiga bleach yangu moja kali sana kuelekea kwenye Pacome Day. Mkurugenzi naye ananyoa kipara lakini anaziotesha ziongezeke ongezeke tupate bleach day. Mwenezi zipo? Na tayari zimeshaanza na mvi. Upakome humo humo. Kwa hiyo Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Mtoko namba 1 tupige bleach wanayanga. Kiweza kupiga bleach, piga bleach. Lakini kama wewe unataka kupiga bleach hapa, unataka kupiga bleach kwenye ndevu, ruksa. Kuna wengine bwana wao raha yao ni kupiga bleach kwenye ndevu. Sasa hawa Waarabu wanatakiwa waje wakute ndevu zimeloa mafuta kidogo, zina rangi rangi hivi. Ukizungumza nao unaona unazungumza nao na yes, hii kitaalamu zaidi. Ndevu imekolea rangi, piga rangi. Ndevu ikolee rangi. Mwambie nakwenda leo kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, ndevu imekolea rangi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kupiga hapa, piga hapa. Unapokuta nywele piga bleach. Piga bleach upendeze. Namba 2, tukasema labda kuna mtu yeye Hajisikii kupiga bleach kichwani au kwenye ndevu. Sasa kwa sababu tunataka tuende tukatengeneze mfanano wote, tuonyeshe kwamba tumekwenda kupendeza na rangi zetu. Sasa wewe unaruhusiwa kuchora kwenye mwili wako popote pale, shavuni, hapa kwenye paji la uso, mkononi, chora kwa rangi zako za Young Africa. Chora unachotaka kuchora. Ukitaka kuandika Pacome andika, ukitaka kuandika namba yake ya jezi andika, ukitaka kuandika jina la klabu yako andika. Kila mtu aje na rangi siku hiyo. Yaani tunakwenda kuwapaka paka hivi Waarabu. Unajua maana kupaka paka wenyewe? Tunakwenda kuwapaka hivi rangi ambazo hawatazielewa wale Waarabu. Rangi na wewe inaanzia hapa. Namba 2 inashuka hapa. 3 mtaendelea. 4 wewe paka rangi unayoona itakupendezesha. Na kina dada ambao huwa mnafuga kucha au mnaweka kucha, kucha pia zikae rangi vizuri. Yaani siku hiyo mtembee hivi. Umeelewa bwana? Weka kucha zako za kijani na njano, njoo Benjamin Mkapa ambie nimekuja Kipacome leo. Alafu unamwambia vipi kitaalam zaidi. Yaani anakuwa anaelewa kwamba leo tumekuja kwenye siku yetu. Hii ndiyo Young Africans Sports Club. Ndiyo club namba 1 kwa furaha zaidi barani Afrika. Na Jumamosi naamini utakuwa mtoko wetu wa furaha zaidi pale Benjamin Mkapa. Sasa basi, GSM ikasema hii siku isipite hivi hivi. Tutatengeneza eneo maalum ambalo tutaliita fans zone pale nje kwa kuingilia. Mshabiki atakayependeza kitaalam zaidi, yani kitaalam zaidi, kama umepiga bleach ukafanya, tukakubaliana kwamba wewe ndio umependeza zaidi kwenye Pacome Day, GSM wako na zawadi maalum kwa ajili yako. Iko package maalum GSM wataitoa kwa shabiki atakayetokelezea zaidi kwenye Pacome Day. Sasa hiyo kazi nimeiacha kwenu ndugu zangu mashabiki wa Young Africans. Nimewaachia nyie kuja kuokota zawadi. Na GSM anaposema zawadi sio diary. Mwelewe, GSM anaposema anakwenda kutoa zawadi kwenye Pacome Day sio diary na peni. Ni zawadi kweli. Sasa shangaa umekuja pale ukutana na kafriji ka haya. Sijasema ni friji ya haya, lakini nimedokeza aina ya zawadi ambazo GSM anaweza akatoa. Kwa hiyo pia ni siku yetu ya kupendeza zaidi. Kwa wana Yanga ambao huwa mnakuja na kupendeza, ongezeni jitihada. Jumamosi pia ni siku ambayo unaweza kujishindia zawadi kutoka GSM kama utatokelezea zaidi Kipacome. Kwa hiyo Pacome Day kitaalam zaidi Jumamosi Benjamin Mkapa inshallah. Sasa hivi tamkaribisha mwenezi wetu kamanda wa Chaka tu Chaka Jimmy Kindoki aje atupe ratiba nzima sasa ya hamasa kutoka siku ya leo mpaka siku ya mchezo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.